Mkeo taenda kuswali tarawih, mwambie swali hapa hapa nyumbani. Msikitini mwanamke kuswali nyumbani thawabu ni nyingi kuliko kuswali hata msikiti wa Maka. Narudia tena, mwanamke kuswali nyumbani ni bora hata kuswali msikiti wa Maka. Narudia tena, mwanamke sio kuja Shibu au kwenda sijui msikiti fulani na fulani, msikiti wa Maka uko Mombasa kama hono. Mwanamke, wanawake wapenda kutoka tu, ni kisingizio tu. Ah, kule twaswali imamu kule yasoma vizuri, soma hapa hapa. Wewe wataka uzuri, wataka thawabu nyingi. Sasa ngojea, kuna mahala upewa noti ya 1000 ya zamani na mahala upewa shilingi 100 mpya, utakwenda wapi? Na kule lakini wakupa mpya. Wewe mzuka wewe, hiyo 100 ile ni 1000, yatumika itumiki? Utakwenda wapi? Ukaenda kwenye 100 tutakwambia huna akili. Sasa wanawake ni kupenda kutoka na kupenda kuranga, lakini kama ni thawabu nyumbani upata zaidi kuliko kwenda msikitini kuswali. Poleni, siyawakataza, lakini nawaambia kama mwenda msikitini kwa ajili ya thawabu, nyumbani mwazipata zaidi. Kadhalika sijawakataza tahajudi kuswali peke yako ni bora kuliko kwenda kuswali tahajudi msikitini. Hakuna tahajudi ya jamaa, kwa sababu ile swala ya tahajudi asili yake ni swala ya siri. Sasa ikiwa ni jamaa ni siri tena hiyo. Sijawakataza, lakini nakwambia ikiwa wataka thawabu ya tahajudi, swali peke yako. Kila ukiswali peke yako tahajudi, thawabu ni nyingi zaidi kuliko kwenda kuswali msikitini. Yaani wale wasoswali msikitini tahajudi wapata thawabu zaidi, nena hatopata pilau. Maana kuna misikiti mingine mashallah tahajudi na pilau. Lakini.